Jambo la pili, tumepata ugeni na mmeuona, tulitangaza hapa. Ugeni huu umetupa heshima kama nchi, na kwa kweli nitumie fursa hii kuwaomba wanahabari, habari yoyote ile unaweza kuiona kwenye mitandao imetoka kokote kule, sio jambo la muhimu kuiamplify bila kujua source ya habari hii. Na kwenye source mnajua kabisa kuna credible source. Yalikuwa maneno mengi sana yaliyopelekea mpaka wengine wakaanza kumhoji rais wa CAF na kuanza kuisema nchi yako vibaya. Hakuna nchi iliyokamilika kwa kila kitu, na ndio maana maendeleo is a process. Sasa wakati mwingine unaweza kusikia maneno ya kule ukalishwa. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, mimi nimepata bahati ya kuwa awamu ya 4, nimepata bahati ya kuwa awamu ya 5, nimepata bahati ya kuwa awamu ya 6. Hakuna uwekezaji uliowahi kufanywa na rais yoyote yule kwenye upande wa michezo kama ambavyo imefanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. It's totally unfair, unakaa kwanza kuhoji miundombinu yenyewe hakuna. Sasa unategemea itatokea overnight? It's a process. Ukienda kumhoji rais wa CAF katika hiyo point, maana yake unataka akujengee lami. Hiyo ni jukumu letu kama serikali. Na jukumu hilo Daktari Samia ameshatoa maelekezo. Wewe fikiria unajenga uwanja mpya Dodoma, unajenga uwanja mpya Arusha. Investment tu ya ujenzi wa viwanja katika maandalizi ya AFCON ni trilioni 1.237. Hiyo sijaongelea infrastructure zingine, sijaongelea barabara. Juzi tumekaa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kuongelea habari ya miundombinu ya Arusha. Tayari waziri wetu wa TAMISEMI ameshapewa maelekezo. Tayari waziri wa ujenzi ameshapewa maelekezo kujenga barabara za lami. Na hivi tunavyoongea wanakimbizana na wakandarasi kufunga taa, kuhakikisha kuna kamera. Hasa kuna mtu tu wewe unakuja hutembei huko tu hapa, umesema kwenye mtandao nchi fulani naisema nchi yako na unaungana nao. Alafu unajiona jasiri kwamba umehoji mambo ya pointi. Wakitoka pale ndio maana kuna mmoja aliulizwa mpaka la hivi wewe kutoka wapi? Yaani fikiria mgeni anahoji hivi wewe ni mtu wa wapi? Maana yake anashangaa ya kwamba this is not supposed to come from you. Kwa niombe ndugu zangu, tunapenda sawa kutaka kuhoji mambo, tuonekane wadadisi, lakini angalia basi na uzalendo wa nchi yako. Angalia basi na msingi wa hoja yako. Alafu hata huko unaowaambia, tulikuwa tunajadiliana leo asubuhi na kina Shaffih Dauda. Tulikuwa Morocco, tunajua Morocco pamoja na utajiri wao wote waliishiwa magari kwa standard za CAF, ilibidi wakakodi magari kutoka Ufaransa. Wakija hapa kwenye maandalizi yetu ya AFCON mpaka AFCON yenyewe, yani kama kuna mtu ana gari yake ajiandae tu kukodisha, kwa sababu magari yatatakiwa sio chini ya magari 500. Angalia uchumi unaokwenda kutengenezwa. Angalia watu watakaouza vyakula kwenye zile hoteli. Angalia ndugu zetu wanaofanya kazi kwenye hoteli watakapozidi kupata posho zao. Kwa ukiangalia mzunguko wa uchumi utakuwa ni mkubwa sana. Tutafuteni kujenga image ya nchi yetu, tutengeneze fursa kwa ajili yetu pia.